Amelala. Dakika ya 84 Mbaraka Mpenja analalamika, nani ameona kama mimi? Nani alikuwa anasema Simba haiendi?
Nkane hiyo anakufa.
Unapozungumzia Clatous Chota Chama anakupa mambo matatu yote ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo. Moja, uwafurahishe; pili, uwaburudishe, lakini kama kuna muda vile vile uwakere. Kuwafurahisha, anatufurahisha wana Simba pindi endapo magoli yake ya dhahabu anakwenda kuyafunga. Alafu Simba Sports tunakwenda robo, tunafurahi tufurahi.
Nafurahi.
Lakini kuna muda anaburudisha Chama akipiga chenga zake za vitobo hata utopolo anapiga makofi. Lakini cha tatu anaumiza. Mnakumbuka mashindano ya CHAN wakati tunacheza na Zambia? Huyo ndio Clatous Chota Chama. Mzungumzieni.
Kwa hiyo isike mara moja. Kwa hiyo nataka kuniambia Kisugu, Chama huyo hapa, Pacome huyo hapa.
Brother, hapo hata umi meno. Unachukua Clatous Chota Chama ambaye ana msaada hata kwenye taifa lake la Zambia. Juzi mmeona AFCON. Juzi mmeona AFCON. Milioni 60 wa Tanzania. Tunasema huyu Chama hafai tena. Anatuliza. Mimi shuhuda kwa macho. Nashuhudia. Si ndio? Ni mchezaji ambaye hata taifa lake likikaa wana focus kwamba tuna mchezaji anacheza wapi. Nyinyi mnanitaja mchezaji hata waziri hamjui. Nazo miklipu.
Waziri upi?
Shehe, ukimwona mtu analima na jembe la mkono na ukimwona mtu analima kwa kutumia trekta, wote wanafanyaje? Wanalima. Lakini ukiangalia mwenye trekta, yawezekana kwamba kwa akili za haraka atapata mafanikio zaidi kuliko nini? Jembe la mkono. Kwa hiyo kama jembe la mkono Pacome Zouzoua, trekta ni Clatous Chota. Kwa hiyo brother, mimi nachukua Chama.
Mimi nataka hapo hapo. Huu ni ukurasa wa Jemedari Saidi huyu. Bin Kalzumari. Voice of Voiceless. Ameandika hapa mchezaji mwenye thamani kubwa kiwanjani MVP. Mpaka sasa hakuna mchezaji kwenye ligi kuu bara ana performance kumzidi au sawa na Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ni raia wa Ivory Coast. Ukiachana na takwimu zozote unazozijua kumuhusu, lakini uwezo wake wa kucheza soka kama sanaa ya maonyesho ni mkubwa na unaotoa furaha na burudani hata kama wewe si gongowazi. Amefanikiwa kulazimisha mpira kutii mambo mengi yanoanza. Hapa huyu sasa ni Jemedari Saidi, miongoni mwa wachambuzi jadidi. Yuko wazi. Current time ana goli 3 Champions League, ana assist 3 Champions League, ana goli isiyopungua 5 ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ubora wa kiwango chake this time round Pacome hahitaji heshima yoyote.
Kwanza nimshukuru Jemedari, nimpongeze. Kwa sababu mimi siku zote huwa nathamini sana mawazo ya mtu. Lakini niwaambie tu hadithi ndogo. Jana nilikuwa na rafiki yangu Masau Bwire. Alikuwa anamzungumzia Kichuya ni mchezaji bora kwenye ligi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Tuyaheshimu mawazo ya Masau au tuyaache?
Naheshimu.
Na inaheshimu mawazo yake kwa sababu ni binadamu kama mimi Jemedari.
Kwa hiyo unaondoka na Pacome na Chama, si ndio?
Naondoka na Clatous Chota Chama. Nimesema anafurahisha, anaburudisha na anakera. Taifa lake linamjua.
Kwa sasa Pacome afurahishi, aburudishi wala akeri.
Hilo swali la kwako utajibu mwenyewe.
Lakini hapo hapo Kisugu, nataka niulize swali moja la kuumiza kichwa. Chama huyu unayemzungumzia angekuwa yuko Ivory Coast angeitwa?
Ange kuwa yuko Ivory Coast angeitwa, ndio angeitwa.
Angeitwa jina lake Chama au angeitwa timu ya taifa?
Angeitwa timu ya taifa, ndio swali lake. Angeitwa timu ya taifa.
Kwa hiyo Timu ya taifa hii ya Ivory Coast ile chukua ubingwa wa Afrika, Chama ingekuwa yuko ndani.
Brother, unamjua vizuri Clatous Chota Chama. Ndio mchezaji ambaye kuna timu kila mwaka inamsajili mwaka huu wa Impati. Kwa ubora wake.
Hiyo timu labda hiyo Madrid. Kama timu zetu za hizi za namna hii.
Nasema hivi. Na hili nendeni mkamuulize Jemedari. Mwambieni Kisugu kasema.
Jemedari.
Kuna yes ndo kaandika.
Kaandika vizuri hapa.
Yes ndo kaandika.
Ndio.
Na mimi nimeheshimu mawazo yake. Kwanza lazima na ukweli mimi namheshimu Jemedari. Kwa lika hizi mbili. Moja ni mwandishi bora, lakini pia ni mchezaji ambaye wakati anacheza mpira mimi nimemshuhudia kwa macho. Wewe sike bado.
Amekuwa mpaka top scorer, mimi namjua vizuri. Wewe unachukulia mimi mdogo mdogo.
Kwa hiyo katika nyanja hizo Jemedari mimi nafanyaje? Namheshimu. Lakini moja nachokwambia, Jemedari ujue ni binadamu na hakuna mwanadamu mwenye ukamilifu katika dunia anaheshimu mawazo yake. Lakini nendeni mkamuulize, hivi ni kweli Kisugu kasema kuna mchezaji, kuna timu kila mwaka inamhitaji, inamkosa?
Sijui yuko Simba.
Yuko Simba Clatous Chota Chama.
Anatafuta na Azam kila siku, si ndio?
Sio Azam, Dar es Salaam Young Africans wanamdaka kwani unajui bana wewe.
Sawa sawa.
Kumbe Yanga bora
Ushahidi wewe sio nao.
Kwa hiyo Kisugu, hapo swali lako liko wapi kwa Jemedari?
Kumbe unaambia Jemedari nini?
Mimi sina swali, nimeheshimu mawazo yake.
Hilo usema kwamba tukampelekee Jemedari kuhusiana kila mwaka.
Nendeni mkamwambie hivi ni kweli huyu Clatous Chota Chama kila mwaka anatakiwa na hao wagongo wazi kama alivyoandika yeye. Hivi ni kweli? Alafu majibu atakutumieni, msipate tabu ya kuja. Mnajua komenti zangu bwana, mkaekeni komenti kwangu nitaona kwamba Jemedari karibu hivi.
Kwamba kaka
Lakini pia niwaambie tu Watanzania, sikutaka sana kupita katika hii kona.
Lakini pia
Hizi taarifa nazo tunazoziandika mara nyingi kwenye akaunti hizi, kuna watu wengine wanatengeneza hizi comment kwa maisha. Huko sitaki kwenda kuutengeneza huo mjadala. Nendeni mkaangalie kwenye akaunti za Kafu, Chama kapostiwa mara ngapi? Pacome Zouzoua kapostiwa mara ngapi?
Msimu huo unamaanisha kwenye historia tukafukua makaburi yote tangia mashindano yanaanza.
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Sasa tunazungumza sasa hivi current time kwamba Yanga ana mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi Pacome Zouzoua. Hakuna dhambi mtu kuzungumza kwenye ubora wake.
Ni mchezaji wao kumzungumza ni sawa, anafungwa. Lakini hapa kuna kitu kimejificha. Wewe nenda kamtafute Chama, nenda kamtafute nani yule Mudasiri ya, nenda kamtafute Pacome, kamtafute Mudasiri haya. Wewe mwandishi gani wa nchi hii umemwona kaika comment yake kubwa kumzungumzia Mudasiri kwamba uwezo wake umepanda? Tusiishi kwa kununuliwa, tusiishi kwa fadhila. Huwa siku zote nawaambia katika maisha, angalia fadhila isikununue. Ikikununua kwa nani? Mtumwa.
Kwa sababu akisifiwa Chama sio fadhila, akiwa bora. Akisifiwa Pacome ni fadhila, mnanunuliwa mtakuwa watumwa.
Nimejibu la Chama, narudia tena, anafurahisha, anaburudisha na anakela. Kubali au kataa.
Bwana Ally Kamwe amepata maswahibu kwenye mechi ya CR Belouizdad. Kama mwana mchezo mwenzetu umezungumza naye, umemtembelea, ama una neno gani kwenda kwa mtani mwenzako? Furaha ilizidi kipimo.
Kwanza nilivyosema awali, nimshukuru sana Mungu. Namna ambavyo Ally Kamwe unavyomuona kwenye kazi yake na maisha ni vitu viwili tofauti. Ali ni kijana mdogo, kijana muungwana sana, kijana mtaratibu sana, kijana msikivu sana, mkiwa nje ya maiki, mkiwa mnasalimiana kidogo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, nilipopata tatizo binafsi huwa nashtuka. Lakini bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, nimezungumza naye leo kwa njia ya simu, ameniambia kaka, naendelea vizuri, kikubwa mnaendelea kuniombea Mwenyezi Mungu. Lakini nimwambie Ali, unapokuwa msemaji wa hizi timu na ukawa msemaji timu yako iko robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, unakwenda kuzungumzia maana yake timu 8 katika bara zima la Afrika, lazima uwe strong. Wakati analeta focus, alafu mentality yake anafikiria timu inaweza kwenda robo finali, cha kwanza alitakiwa maisha kumpigia simu Ahmed Ally kumwambia msemaji unatakiwa uishi vipi katika hiyo nyanja. Sasa kaingia kichwa kichwa akuuliza, kavuzimia, kafa.
Na kwa nchi ni Ahmed Ally pekee ndio anajua robo finali na ladha gani, si ndio?
Maana yule kaonja kifo brother. Na ndio maana nikasema alitakiwa huyu akaulize, huyu bado mchanga.
Huyu bado mteke mteke huyu.
Pa! Kaonja kifo, Mungu akamwambia msiba wako bado, kastuka karudi duniani.
Sasa kuna inasema kama alibeba vifaa vya timu eti kweli?
Bana.
Au furaha tu ile kawaida.
Unajua, ngoja niwaambie, kwetu kule kuna ngoma fulani inaitwa Madogoli.
Wapi?
Wapi kwenu?
Kisiju. Madogoli wako watu wengi wanacheza. Alafu anapandisha mashetani anakuwa huyu
Mmoja.
Mmoja.
mmoja. Anapewa mizigo anakuwa huyu.
Mmoja.
Na kuna dalili katika madogoli lazima ataonekana kwamba mizigo yote kabeba huyu. Mizigo alibeba Ally Kamwe siku hiyo.
Bwana Kisugu,
Mizigo bwana imemzidi Ally Kamwe. Ally Kamwe na kazilai. Pu! Sasa nikupeni siri. Kamuulizeni mzee Mpili ndo alomuokoa. Alikuwa anaondoka yule.
Ilikuwa safari. Kwa mzee Mpili.
Kaka unabeba zima linapumua, ukikaa nalo kumekaa kama hela, ukikaa hivi linakufinya hivi. Ally Kamwe kaka hivi anafinywa hivi mara huu. Pu! Kuna muda unajua, ngoja nikwambieni, Mayele alivyosema hii timu ya majini ni kweli.
Watu wakwambia mzee Mpili zima zima switch. No. Tunarudi kule kule tena.
Na ukitaka kudhihirisha hii timu ya majini, nenda kaangalie mpira wa juzi ulivyokuwa unachezwa na magoli yanafungwa.
Kwa sio magoli ya uwezo.
Waliyemtumia kwenda kutoa taulo kwa kumtumia Shomari Kibwana ndio wamemtumia kwenda kumfunga Belouizdad.
Ndio.
Nyinyi mlikuwa mashahidi, Shomari Kibwana akuambiwa kule Chamazi Complex akatoe taulo. Walivyotoa taulo goli 5 kupata goli.
Zilipatikana.
Na hiyo juzi nani alitoa taulo?
Wamekuja na staili nyingine ya kumpa Ally Kamwe.
Mzigo tembea nao.
Goli la 4 pana eji.
Zile tano za Simba zile, nani alipewa mzigo?
Tano za Simba nani?
Simba anapewa, anapigwa tano na Yanga pale.
5-1.
Nani mzigo
Hilo swali kabla sijalijibu. Kwanza tuanze 2012 Yanga anapigwa 5.
Subiri kwanza. Sisi umesikia? Kisugu, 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 nisikize.
Yangu ya maswali yanafanyaje? Yanafanana.
Sawa.
Sawa? Ili tuende sawa. Mimi nitalijibu hili. Rekodi zikae sawa. Kwanza tumtafute 12 2012 aliopiga goli 5. Alafu baada ya kurudi zile tunafanyaje?
Tunasogea.
Unajua, ngoja nikwambie kuna vitu vingine ni ushamba.
Kisugu, subiri kwanza. Kisugu.
Vitu vingine ni ushamba.
Hajakubali
Kisugu, Kisugu, sikiliza, sikiliza kitu kimoja. Tusirudi nyuma sana. Swali letu lina bezi kwamba Yanga kushinda hizo 5-5. Sio Yanga kufungwa. Yanga ikishinda maana kuna taulo, si kuna wakina Ally Kamwe wamebeba mizigo. Sisi tunarudi, Yanga alimfunga Simba 5-1. Nani alibeba mizigo?
Wana staili yao kubadilishana hawa.
Walitumia staili gani?
Ile ilikuwa staili gani ile?
Ile staili twendeni msinione. Ile staili inaambiwa inaitwa twendeni Wakakaa huko juu wakafanya mambo yao.
msinione.
Sisi tukakubali matokeo. Inaitwa fanyeni Msinione.
Kimya kimya.
Ndio inaitwa.
Kwa hiyo maana
Na ili brother, unajua kuna vitu vingine waandishi sio uchonganishi, tuzungumze wazi. Kile kitendo alichofanya Shomari cha kawaida. Shomari Kibwana.
Lakini
Usende, lakini ni cha kawaida.
Ndio nasema
Brother,
sio cha kawaida sababu ni matukio ambayo hayataki kwenye mchezo, sio kawaida.
Mtu kakaa kwenye benchi, ngoma kile kipiga imekula chuma, kila kipiga imekula kamba, kila mtu ambaye panya katoka yule, unajua alikuwa chezi siku ile kwenye listi. Katoka kwenye nini? Kwenye benchi, akachukua ile taulo, pu, katupa. Alivyotupa taulo amechukua dakika 5.
Imo.
Inamaanisha nini?
Ushirikina.
Au tuseme watu wa Mungu? Hawa wachawi.
Subiri kwanza, hapo hapo Kisugu, wewe unaamini kwenye mpira wetu Simba, Yanga, Azam na timu nyingine zote katika ligi yetu ya NBC, Zambwambwa wanatumia?
Kasoro Simba waondoe kwa ubora wao.
Simba
waondoe kwa ubora wao.
Kachoma uwanja South Africa na faini juu kibunda kama hivi, nundu, faini nundu ya kimataifa.
Shida yako isike siku ile ulikuwa hujaona vizuri, lile lilikuwa vumbi tena ile chaki ile.
Vumbi la Inonga likuja nalo.
La chaki. La chaki, wachezaji wa Simba walivyokuwa wanaruka ruka pale wanapiga nani dua. Likatoka pap.
Wameka Kichungu.
Sawa? Lakini nataka niwaambie Kuna muda mwingine lazima tuzungumze ukweli.
ule moto.
Simba tumefanya mambo makubwa sana kwenye nchi ya waandishi, tupeni support. Lakini naendelea kutupa support. Nendeni mkatusemee.
Lipi unataka sisi tuseme?
Nendeni mkawaambie nyinyi bado mnatakiwa kwenda kujifunza kwa Simba Sports.
Lakini hapo hapo Kisugu, katika namna ya jinsi ya kujifunza. Juzi uwanjani nilikuwa nimemsikia kuna shabiki mmoja wa Simba alisema kwamba haya maendeleo ya Yanga wanaoyapata ni injinia. Sisi kama Simba ingekuwa kuna sehemu ya usajili tungemsajili injinia. Je, katika sehemu ya uongozi mna la kujifunza nyie?
Mshabiki gani huyo?
Ni shabiki wa Simba.
Nani?
Tuachane na jina lake.
Unajua, ngoja niwaambie.
Tuzungumzie kama maoni yake.
Mwingine. Kuna muda mwingine yawezekana ukamwona chui ukasema Simba. Inawezekana ukamwona chui ukasema duma, kwa sababu rangi wanafanyaje? Wanafanana. Kuna kikundi cha watu watatu wachache wapuuzi sana, wanajaribu kuitumia nembo ya Simba kuidhalilisha brand ya Simba ambayo watu wanaipambania usiku na mchana. Mwanachama wa Simba wa kweli ni sawasawa na baba wa kweli kwenye familia ambao watoto wanajua kipindi cha shida, wanajua na kipindi cha raha. Simba tumekuwa ungwana, Simba tumekuwa wastaarabu, lakini kwa sababu ya matukio yanakwenda yanazidi kuongezeka, tutaingia mtaani, tutapambana ili kuhakikisha kwamba brand ya Simba haidharauliwi. Kuna mtu anaitwa Mchome
Saidi Mchome.
Sikutaka sana kumzungumzia na wala sipendelei kumzungumzia, lakini tunamwambia anaichafua brand ya Simba.
Kwani Mchome anaichafua?
Na Mchome anatakiwa ajue dunia ya Mwenyezi Mungu aliyetengeneza itakuwa na mwisho, na naamini mazungumzo na kwenda kukashifu Simba itafika mwisho.
Lakini hapo hapo Kisugu,
Haya maneno unataka kuzungumza kuyaficha, lakini moja aliyezungumza ni yeye Mchome. Lakini kwa sababu waandishi anakupeni content, mnaona ni mtu bora, wakati ya kuwa brand ya Simba inadhalilishwa. Sisi Simba tujakataa kusemwa, tujakataa kucharula na Yanga, kwa sababu tunajua ndio watani zetu.
Lakini usitumie nje nguo za Simba, usitumie jezi za Simba kwenda kuidhalilisha Simba.
Lakini Kisugu, shabiki kama wa Simba, sawa ni mwana Simba kindakindaki na ni mwanachama, akizungumza sehemu ya mafanikio ya sehemu nyingine, tumchukulie ni mtu tofauti.
Kuna mafanikio katika nchi hii. Kuna timu wamefanya mafanikio kuipita Simba. Wewe nitajie mimi uchukue 20,000. Wewe si mwandishi, una rekodi nzuri kuliko mimi. Niambie, kwenye mashindano ya kimataifa kwenye nchi kuna timu ina rekodi nzuri kuipita Simba?
Hakuna. Sasa
Tulie sike. Usichachawe.
usinitulize mimi nataka
Usiwe kama bisi lilokuwa kwenye mashine au nakukela.
usinitulize wakati nataka nicharukwe. Tumeona kuna mwanachama mwenzetu anaitwa GB 60 amezungumza kwamba Yanga ikifanya hichi anakwenda anahamia Yanga. Ndio nataka kumaanisha ndio makundi hili.
Mimi nafikiri swali hilo ataenda kulijibu mwenyewe. Nende mkamuulize kama Yanga au bado.
Ehe.
Mimi kumzungumzia GB 64 alisema atakwenda Yanga, nafikiri atakuwa wa pili. Yesu wa kwanza, atakuwa Haji Manara wa kwanza, GB atakuwa ngapi? Wa pili, si ndio? Kwa hiyo kama amekwenda Yanga kutokwenda Yanga, hilo jibu anajibu yeye mwenyewe. Hivi kweli mshabiki wa Simba uliyekamilika unaweza ukasema yule akichukua ubingwa NBC mimi na Yanga? Maana yake wewe ilikuwa ile timu yako ilikuwa inatafuta namna wa kwenda tu. Hakuna mshabiki wa kweli anaweza kusema kwamba mimi nahamia timu hii.
Lakini Kisugu, unataka kuniambia Saidi Mchome yule sio Simba ni Yanga?
Ni Yanga.
Eh?
Ni Yanga. Na mwambieni Mchome. Sikiza nikwambieni.
Tuambie.
Kisugu amesema sasa mwisho.
Mbona mnamtishia
Nendeni mkawaambie wana Simba wamechoka. Tunamhitaji Mchome aiseme Simba akiwa amevaa jezi ya timu yake.
kwamba Mchome sio Yanga, sio Simba?
Avae jezi ya Yanga afu aiseme Simba.
Avae jezi ya Yanga aiseme yuko huru.
Lakini asivae jezi ya Simba akaisema Simba.
Brother. Brother. Kwanza niwaambie waandishi wa habari hapa. Muda si mrefu tutakuwa toe ushirikiano kupitia huu Mchome.
Kwa waandishi tutaumia.
Nyinyi ndio mnatengeneza sosi brand ya Simba inakwenda kukashifiwa na mtoto mdogo tu. Itafika mahala unasema kama mbwai na iwe mbwai.
Kwa hiyo kuwa shabiki wa Simba inapotokea sehemu yote changamoto inabidi ufe nalo, usizungumze ukweli.
Taurati imefundisha. Yesu siku moja alikaa na wanafunzi wake akamwambia, angalieni sasa yusaa yaja, mwana wa Adamu atasalitiwa. Petro akasimama akamwambia, Bwana, hili halitawezekana kwa mapenzi yake. Hapa nataka nikufundisheni mapenzi yakoje ya mtu unayempenda kweli. Petro anabisha aliyakuwa anajua huyu ana uwezo mkubwa na ana maono, kwa sababu anapokea maono kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Yesu akageuka shingo akamwambia Petro, shetani rudi nyuma yangu, kwa sababu yafuate ya Mungu yafuata nini? Ya wanadamu. Isiki nisikilize sana mimi kunijua unapata bahati kubwa. Hapa inaonyesha namna Petro alivyokuwa anaonyesha mapenzi yake kizati. Upande wa Islam samani kidogo wasipendi kuzungumzia mambo ya dini. Mtume Muhammad alivyokufa maswahaba akaambiana, jamani mtume ameshafanyaje? Akatoka swahaba mmoja kwa mapenzi yake akasema mtu atangaze kama mtume kafa ni mkate. Hapa na kuonyesha mapenzi, mtu unatakiwa upende unachokipenda uwe kweli kweli.
Kwa maana yake linalotokea ndani,
Ukipenda kwenye shida ya raha na ukipenda kwenye shida na nini? Na raha.
kwa hiyo maana yako kwamba Mchome linalotokea ndani ya Simba yake asilitangaze.
Sasa wewe, sasa mtangazaji nisaidie, lini wewe umetangaza shemeji kwa bahati mbaya kalala kasahau kitanda kutandika, alafu ukaenda ukachukua maiki ukaambia watu leo mke wangu akutandika kitanda.
Penalo.
Ushawahi kufanya?
Haiwezekani.
Kwa sababu una mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati.
Kwa la mwisho kumwambia Mchome
Aendelee na kazi yake.
aendelee tena.
Aendelee na kazi yake.
Ila sisi ni people. Sisi ni people.